Mimi nimetumika serikalini kwa muda wa kutosha, na sasa mwezi Julai ninatimiza miaka 68. Chuo kikuu peke yake nilifundisha miaka 14, Benki ya Dunia miaka 5. Sasa nikijumlisha miaka niliyokuwa msaidizi wa Mheshimiwa Rais Kikwete Ikulu, naibu katibu mkuu Hazina, katibu mtendaji wa Tume ya Mipango miaka 6, TRA mwezi mmoja, waziri wa fedha miaka 5 na miezi 4, na sasa katika nafasi hii kubwa miaka mingine 4. Jamani, nadhani inatosha.
Nilikuwa naangalia makamu wa rais ama naibu wa rais wa Tanzania ambaye anaitwa Philip Mpango. Vice President, wanamuita vice president, eh? Hapa Kenya tunamuita deputy president. Ni sawa, it's all the same thing, all right? Bwana Philip Mpango amesema kwamba yeye ana retire, anataka kwenda nyumbani. Wajua alikuwa waziri wakati wa Magufuli, the late rais wa Tanzania, alikuwa waziri wa masuala ya fedha, okay, because ni jamaa ambaye ako na PhD in economics, na pia anaelewa mambo ya sera za uchumi and all that. Sasa wakati ambapo Magufuli, the late president wa Tanzania, aliaga, Mama Samia Suluhu Hassan akamteua awe mdogo wake, awe naibu wake mwaka wa 2021, mwezi wa Machi, tarehe 30. Lakini sasa Mheshimiwa Mpango anasema kwamba anataka kuretire, anataka kwenda nyumbani because amefanya kazi kwenye serikali sana sana for 40 years, amekuwa katika nyadhifa mbalimbali. Anasema kwamba sasa anataka kwenda nyumbani achukue jembe alime, anataka kwenda nyumbani achukue jembe alime, kwa sababu babake alikuwa mkulima hodari na mkulima hatari. If you can put that kwenye sentence moja, babake alikuwa mkulima hodari na mkulima hatari, na ni mapenzi ya marehemu babake, the vice president, akirudi pale shambani aweze kulima, aendeleze sekta ya kilimo ambayo babake alikuwa anaendeleza vizuri. Na pia akasema kwamba ukiangalia population ya Tanzania, vijana ni wengi sana Tanzania. Unajua kuna mtu anaweza fikiria kwamba ni Kenya peke yake. Over 75% ya population Tanzania ni vijana. Alright, eh? Na akasema kwamba sasa ni wakati wa vijana kuchukua nafasi ya uongozi. Okay. Akasema hivi kwa Kiingereza. Nikasema hey, hey. Okay, hili taifa letu la Kenya. Mimi sijaona kiongozi publicly ambaye ametumikia kwa miaka mingi akisema kwamba sasa nimekuwa makamu wa rais for so many years, nimekuwa waziri, nimekuwa mbunge, nataka sasa ni retire, niende nyumbani, vijana wachukue nafasi. Very few. Hata ni akina nani? Wazee wanataka kufia kwenye madarakani. Sasa akasema hivi kwa Kiingereza, if I can read in verbatim, eh? We have been nurtured and we have served. Now it is the turn of the youth. Over 70% of our population is made up of young people. It is time for them to make their mark. Akasema kwamba sisi tulikuzwa na tumeweza kutumikia. Sasa ni wakati wa vijana. Zaidi ya asilimia 75 ya idadi ya watu Tanzania ni vijana. Sasa ni wakati wao kuweza kuongoza. Nikasema wait a minute, wacha tuje Kenya. Wale viongozi ambao ni vijana ni wachache sana. Wazee wanasema wazee hatutaachilia, hatutaachilia. A whole vice president anasema kwamba mimi sitaki kuchaguliwa tena na sitaki kuongoza, zile pesa ambazo niko nazo niko sawa. I want to go back nikafanya.